Ladies and gentlemen, brothers and sisters, girls and boys, women and men, welcome to the big show in town. Mtaa kwa mtaa on air this time. My man Babako Vampire Beach and Sauti ya Simba na kupendeshia mchongo mzima saa hii mpaka baadaye baadaye nitakapokamilisha mchongo mzima, lakini kusanue tu kwamba tembelea duka lolote la Vodacom leo karibu nawe uweze kujipatia smartphone, yani simu janja, simu tanashati kwa shilingi 199,000 tunajipatia Tecno Fire, lakini pia Itel Gado unajipatia kwa shilingi 99,000 ya kizazi sana. Back on the business, leo mtaa kwa mtaa tupo pande fulani hivi za Buguruni Malapa hapa, tumekuja kupiga story na washikaji ambao wanaishi maeneo haya. So ungana na mimi mwanaharakati mwezio Mr. Mtaa, baba wa kizazi sana, na kuwapenishia mchongo mzima. Endelea kubaki hapo hapo, usichomoke. Issue yetu ya leo ambayo tutazungumzia ni swala zima la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli. Jina lake lina tarakimu ngapi? Ungana nami Vampire Beach niweze kukuwapenishia mchongo mzima, usichomoke. Okay bana, naanza na jamaa huyu hapa, nipo naye hapa. Inakuwaje mzee baba?
Vipi?
Harakati ni aje? Unaitwa nani mwanangu?
Kwa Pascal.
Okay bana Pascali, Rais Magufuli jina lake lina tarakimu ngapi?
Ina tarakimu 8.
Okay bwana, jamaa Pascal anakuambia Rais Magufuli jina lake na tarakimu 8. So ni kweli au uongo? Endelea kuungana na mimi mpaka tupate jibu sahihi la swala ambalo mimi naendelea kuuliza. Vampire Beach, tuungana nami mtaa kwa mtaa. Saa hii tupo huku Buguruni, sehemu fulani hivi panaitwa kwa Malapa, mtaa Tuimarishe. Ni sehemu ambapo iliasisiwa timu ya Tuimarishe FC ambayo ilipanda mpaka ligi daraja la 4 na wakaweza kufanya makubwa, lakini hatimaye baadaye timu ikadrop ikafa kabisa. Babako Vampire B20 na kuwapenishia, tuendelee mimi na wewe mpaka tamati. Okay bana, bado tunaendelea mtaa kwa mtaa. Leo tupo mtaa fulani hivi wa Buguruni Malapa, sehemu ambapo panaitwa Tuimarishe. Timu ya Tuimarishe ilivyo ni sehemu ambayo timu ya Tuimarishe imeasisiwa. So kama nilivyokuambia mwanzo, bado tunaendelea na sasa hivi tupo na mwanadada hapa. Mambo, naitwa nani?
Poa. Nurati.
Okay, Nurat, jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina lake la mwisho la Magufuli lina tarakimu ngapi?
8.
Jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina tarakimu 8. Ni kutoka kwa Nurat ndo amesema hivyo. So bado tunaendelea kutafuta washikaji wengine. Nashukuru sana, umetisha kinoma noma, au sio? Tunaendelea bado mpaka tupate nani ambaye anajibu sahihi la ile hapa swala. Lakini pia unaweza kutembelea duka lolote la Vodacom kwa ajili ya kujipatia simu janja, yani Tecno Fire, ile Tecno yenye ufaya wake, au sio? Kwa 199,000, lakini Itel Gado kwa shilingi 99,000 tu. Pata simu janja, yani smartphone, simu tanashati. Acha kupita pita kwenye simu za watu kuchungulia chungulia, utatobolewa macho babangu. Twenzetu. Naendelea mtaa kwa mtaa, na hapa nipo na mama mwingine huyo hapa pia, na atatuambia jina la Rais Magufuli na tarakimu ngapi, alafu then sisi tutaendelea na mbishe zetu. Sasa hizi heshima yako.
Safi. Marahaba.
Okay, jina la Rais Magufuli na tarakimu ngapi?
8.
Bana, bado tunapata washikaji wengi sana ambao wanatuambia jina la Rais Magufuli na tarakimu 8, ila ungana na mimi mpaka mwisho ili ujue neno kamili au maana kamili au jibu kamili ni nini. Bado naendelea na mbishe zangu mpaka nimpate jamaa ambaye ataweza kunijibia jibu fresh kabisa. Mtaa kwa mtaa, tupo mtaa wa Buguruni kwa Malapa, mtaa Tuimarishe hapa. Tunaendelea na mbishe zetu. Nipo na brother hapa na atatuambia kwake jina la Mheshimiwa Rais Mayani Magufuli lina tarakimu ngapi, au sio bana? Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Harakati.
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Bwana naitwa Alinyota.
Okay, Alinyota. Jina la Mheshimiwa Magufuli lina tarakimu ngapi?
Bwana, ninavyojua mimi tarakimu ni namba. Na pale kwa Magufuli hamna tarakimu, kuna herufi.
Okay, bana, jamaa anakuambia kwamba jina la Magufuli halina tarakimu, lina herufi. Because tarakimu ni namba na pale kuna herufi, na herufi zenyewe ni ngapi?
MAGUFULI herufi 8.
Herufi 8. Ametisha sana, kizazi sana, bado endelea kuwa na mimi mpaka nitakapofikia tamati. Hii ni mtaa kwa mtaa, na leo nipo mtaa wa Buguruni kwa Malapa, mtaa fulani vya Tuimarishe, timu ya Tuimarishe FC ambayo imeasisiwa. Nilipewa hiyo historia pale, lakini nitakujuza baadaye ya kumaliza kwamba ni mwaka gani walifika ligi daraja 4 na ni mwaka gani ikashuka ikadrop kabisa down. Bwana, ungana nami Vampire B20, usisahau kunicheck kupitia Instagram @VampireB20, andika comment yako pale, chochote ambacho unahisi unaweza ukakiandika, alafu then niambie ni mtaa gani ambao unatokea, mwana harakati, mwana mtaa, babako mwenyewe Vampire B20, niweze kufika pale ili tuweze kushow off naye mwana kweli. Endelea kubaki hapo hapo, usichomoke. Bado tunaendelea na mtaa kwa mtaa kama nilivyokuambia mwanzo, bado tupo hapa na sasa hivi tunamaliza na jamaa hapa na tupate jibu lake moko tu, alafu then mimi niweze kuchomoka hapa nielekee kwa mbishe nyingine. Hii ni Global TV kutokea YouTube, unaweza kucheck pale kupitia Global TV Online, lakini usisahau kusubscribe channel yetu na kuturn on notification, lakini pia usisahau kucheck kupitia Instagram @VampireB20, VAMPIRE, alafu malizia B20 kizazi sana, tukametisha kina mwanaume. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Harakati ni aje?
Fresh kabisa.
Mzuka mwingi.
Baridi mwana.
Wao unaitwa nani mwanangu?
Eh bwana, ilikuwa Michael Jumanne Ntango.
Michael Jumanne mzee, naona hapo masuala ya ukwaji ukwaji nini hivi ndio mnavyotiaga kwenye vichips au?
Ndio.
Basi. Bwana mwanangu Uchebe hapo. Baadaye tutakuja kupiga chips hapa, au sio? Bwana, jina la Rais MAGUFULI lina tarakimu ngapi?
Jina la Rais MAGUFULI halina tarakimu.
Ila lina nini mzee baba?
Lina herufi.
Herufi zenyewe zipo ngapi?
Zipo 8.
Okay, bwana ametisha sana, anaitwa Michael Jumanne all the way from Marapa Buguruni, mtaa wa Tuimarishe. Jamaa wanapigaga chips hapa pamoja, amazing, very very amazing. Vampire Beach bado naendelea na mbeshe zangu mpaka nitakapofikia tamati, ndipo pale ambapo nitamaliza kila kitu na ku turn up vile vote ambavyo nilikuwa nafanya. So saa hii bado naendelea na mbeshe. Okay bana, mimi mbishe zangu za mtaa kwa mtaa design kama zimekata hivi. Leo nilikuwa mtaa fulani hivi Buguruni hapa Malapa, mtaa Tuimarishe. Niliambiwa kwamba hapa timu ya Tuimarishe iliasisiwa hapa tena nyumba ile pale. Design kama timu hiyo ikapanda mpaka ligi daraja 4 alafu ika drop vile, lakini sio kesi, sio mishe zangu ambazo mimi zimeleta huku. Nimeleta na mbishe zote za mtaa kwa mtaa. Rusha Bor Vampire Beach, sauti ya Simba, Fkasto Kindi na Kizera, Mwamba wa Mashariki, the international best presenter in town. Unaweza kucheck kupitia Instagram @VampireBeach. Usisahau kutembelea duka lote la Vodacom uweze kujipatia Tecno Fire kwa shilingi 199,000 tu. Lakini pia usisahau kutembelea duka lote la Vodacom kama 199,000 haijafika hivi, design unga unga mwana mpaka ifike 99,000, alafu uweze kujipatia Itel Gado. Kuna bonge moja la bonus pale kati utalipata na mbisho zote ziweze ku happen mule ndani. Mimi ni Vampire Beach, sauti Simba bana, bila kusahau nipo na mwanangu Badman mtu mbaya anaitwa Wesu Zuberi aka Jazz Daddy Badman ambaye anafanya mishe zote za mtaa kwa mtaa ziweze kuwa fresh kabisa bana. Mimi sina la ziada, anasema I'm out.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia.
Mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia. Mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu. Mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.